Hii mwaka imeisha vizuri.
Haijaisha.
2010 tuli promulgate our new constitution. Na hii mwaka tumeona vizuri our new constitution is working.
Ah, si nani?
Our new constitution imefanya tumeona president ameng'olewa kwa kiti, ameenda nyumbani. Hiyo ni makofi kwa Wakenya. Mulileta katiba na katiba inafanya kazi. Number 2, hii mwaka tumeona Raila Amolo Odinga ameshikana na His Excellency William Samoei Ruto. Hiyo imeleta matunda. Ministry of Cooperatives ilikuwa ya watu wa Mlima Kenya, saa hii imekuwa ya watu wa Baluya. Abaluya, mkae kwa cooperatives, mfanye farming na pesa, muunde pesa 2032 muunde serikali hata nyinyi. Hii mwaka tumeona Wajaluo for the first time in history, Jaluo amekuwa under ministry CS wa interior.
Watu wanamfanyia Amalize na wasichana,
Number 2, tumeona Minister of Finance imeenda Uluoni.
wacha wale watoto
It is an history since 1963 hatujaipata.
Nilisema huyu jamaa
Hii mwaka nahakikishia vijana wameitwa kwa serikali, vijana wenye walikuwa jobless. Coming next year January, hii Jacaranda, mimi nikishikana na engineer, engineer kwa wapi?
Niko hapa.
Tukishikana na engineer hapa, coming next year January, mtaanza kuona mabadiliko. Hatutakubali kuona vijana wanakaa hapa.
Januari ni kesho.
Tutawahakikishia lazima mtaingia kwa serikali na mfanye kazi. Vijana wenye hawana certificate ya mashule, mutapata tenders na mwanze kuregister kampuni huko juu. Kampuni zinaregistiwa hapa Sheria House. Kila mtu mwenye ana certificate,
Watu wanaingia kwa serikali aje bwana? Ambia hao vijana.
Kama tulia tu.
Jibu swali bwana.
Vijana wenye hawana masomo ya kutosha, kampuni zinaregistiwa hapa Sheria House. Enda uregister kampuni yako. Kama we ni mtu wa mjengo, register kampuni yako. Kama we ni musician, register aka under registration. Maisha yenu itakuja kubadilika na hii serikali ya William Samoei Ruto.
Asante.
Nimewahakikishia hiyo. Asanteni.
Hujajibu.